Rapa maarufu kutoka Marekani amerudi uraiani baada ya kutumikia kifungo cha miezi 3 gerezani kwa kukiuka masharti ya kifungo chake cha nje mara kadhaa. Siku ya Ijumaa Aprili 3, 69 alichapisha katika ukurasa wake wa Instagram video ikimwonyesha akitoka katika gereza la Brooklyn Metropolitan mjini New York. Kwenye video hiyo, Tekashi amemwonyesha mdoli SpongeBob anadai alisainiwa na alikuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro walipokuwa gerezani. Rapa huyo alipokelewa na sonara maarufu wa Miami Vobara aliyemvisha mkufu mpya wa almasi ambao 69 anadai kuwa una thamani zaidi ya dola milioni 2, takriban bilioni 5 za Kitanzania. Moja kati ya caption ambayo aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba nimetoka tu jela, dola milioni 2 na laki mbili shingoni. 69 aliandika kwenye posti hiyo, na pia akaandika kwamba Mungu ni mkuu, Bwana ni mwokozi wangu, Vebora tumefanya kweli, Maduro alisaini SpongeBob yangu ya gerezani. Kifungo hiki cha hivi karibuni kilichomkumba Tekashi 69 ni sababu ya kukiuka masharti ya uangalizi aliyopewa kufuatia kifungo chake cha awali cha mwaka mmoja 2018 kilichohusu makundi ya uhalifu ya Rico. Machi mwaka jana polisi walipata dawa za kulevya cocaine na MDMA nyumbani kwake kusini mwa Florida baada ya kufanya ukaguzi. Miezi 4 baadaye alikiri kosa hilo kumiliki dawa hizo, na wakati akisubiri hukumu alishambulia mtu mmoja kwenye duka kubwa maarufu kama mall huko Florida na kupata kosa jingine la kukiuka masharti. Alitakiwa kuhukumiwa Novemba mwaka jana 2025, lakini muda uliongezwa kufuatia tukio hilo la ujambazi na kutumia silaha kali lililotokea nyumbani kwake ambapo mama yake alitishiwa kwa bunduki. Tekashi alijisalimisha kuanza kifungo chake Januari 6, 2026 huku akifanya vituko kwa kurusha tukio hilo mubashara live stream akiwa na mtangazaji Adin Ross. Hicho bwana ni kifungo cha kwake Tekashi 69, na siku ya jana ameweza kuachiwa huru na sasa hivi anaenda kuendelea na shughuli zake za kimuziki za hapa na pale, tutegemee shows na hiti nyingine ambazo atakuwa ameziandaa msanii huyo. Bwana, hii ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni Cawabe Media.